Ilo ndio maana lilienda kwa P Diddy eti kuangalia movie. Unaweza ukatuambia mliangalia movie ngapi? Movie haziangaliki sebuleni mkiwa wengi. Hadi muende chumbani mkiwa wawili ndio movie zinaangalika. Baba, sisi watoto huwezi ukatudanganya. Tunajua kabisa kwamba kwenye idadi za zile chupa na ya kwako ipo bro. Huna cha kutushauri, huna cha kutuambia, huna. Umetuharibia tu vijana wengi wanajua ushoga saizi ni dili. Kama rahisi kupambana, mbona ulikimbilia kwa P Diddy? Kwa nini usikae ukapambana? Kwa nini usikae ukapambana? Kwa nini usikae ukapambana? Kama wewe mwanaume kweli unajiamini na unaweza ukatushauri Tanzania, aje Bro Sativa uje na wewe muiname ndani ya dakika 5 without wearing pampers. Tuone kama kweli wewe mwanaume kweli unaweza ukatushauri. Unaandika tu ujinga ujinga, hamna hata vya maana ambavyo umeviandika pale. Umeandika waraka mkubwa wa amani kwa Wagalatia, but hamna kitu cha maana, hamna point pale. Hakuna mtu anaweza kupambana kwa nguvu zake akapata. Hakuna mtu anaweza kupambana kwa akili zake akapata. My dear, Mungu ndiye anayeweka mafanikio ya watu. Yaani wewe umepata tu pesa lakini kichwani hamna. Cha kushauri, kimbiza akili zilizokimbia kichwa kwanza. Uzirudishe kichwani ndio uje utushauri. Unatushauri nini na akili hauna kichwani? Una pesa ndio lakini akili hauna kichwani. Na hizo pesa without P Diddy huna kitu. Ndio maana wanasema mke wa P Diddy. Angalia comment nyingi wanazo comment wanakuita wewe mke wa P Diddy hilo. Huoni hata aibu. Na kama shauri tu ujinga. Hamna kitu tutakusikiza bro, umetuharibia vijana. Vijana wengi wanajua saizi wewe ukitaka simple life wewe tu kuwa shoga, maisha yanakwenda. Vijana sasa wamekimbia kwenye ushoga just because of you. Wameshaona mbona bro alienda kule kuangalia movie, alivyoangalia movie alivyorudi ghafla tu tukakuta mambo buru buru. Hebu na sisi twende tuangalie movie. Tatizo wenyewe hawaendi kwa P Diddy, sasa wenyewe wanaenda kwa vibopa wa TZ.